Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuungana pamoja nasi. Karibu kwenye awamu ya pili ya Mtazamo Katoliki, na katika awamu ya pili kama kawaida tunaangazia masuala ya afya, na siku ya leo kwenye afya yetu jukumu letu tunaangazia swala la ama mada ni lishe na kisukari. Sijui kama ni yapi ambao unafahamu, lakini tuko na mtaalamu wa masuala ya lishe ambaye anaenda kutufahamisha tu mengi. Iwapo una swali lolote au maoni, unaweza tuma pale kwenye arafa ama ujumbe mfupi ni 21760 21760, kisha tutaweza kuangazia ujumbe huo wako hapa studioni. Tuko na mgeni na tayari ashafika studio. Ningependa tu niweze kumkaribisha ajifahamishe kwetu na kisha tuingie kwenye mada yenyewe. Ujambo dada?
Si jambo Geoffrey.
Siku nyingi imekuwaje? Safari imekuwaje? Maisha yanaendelea vipi?
Tunashukuru kufika the second last day ya mwezi.
Aha. Aha, sio mchezo eh?
Si mchezo, inagharimu neema na ni safari ambayo imejaa changamoto, lakini kando na hayo tunashukuru sababu tuna afya njema.
Inagharimu neema. Aha. Okay. Aha.
Hakuna mali tunalalamika. Yes, so we are grateful despite the challenges. Mnaambiwanga hizo mamshike mshike hapa haziwezi kosa maishani.
Hazikosi katika maisha.
Yes, naam.
Naam, karibu sana kwenye mada yetu ya siku ya leo tukiangazia lishe na kisukari. Ningetaka tu tujue kisukari ndio nini? Je, ziko na aina tofauti na ni gani kuu ama ni gani mbaya zaidi ya nyingine?
Asante kwa msikilizaji, karibu katika makala yetu ya leo. So tukiongea kuhusu kisukari, kisukari watu wanajua kwa lugha ya kimombo kama ni diabetes. So kisukari ni ile ugonjwa ambayo inatokana na sukari kuwa mingi kwa mwili. Na tuna aina tatu za kisukari. Kuna ile inaitwa aina ya kwanza, type 1. Type 1 ni ile ambalo lile kiungo ambacho kinahusika na kutoa kudhibiti sukari kwa mwili ambayo inaitwa pancreas hakitoi hiyo insulin, kwa kimombo inaitwa insulin kabisa. Hakitoi lile insulini kabisa kabisa kwa mwili wake. Au ni wale ambao wamezaliwa na hilo changamoto kuanzia utotoni. Lile la pili tuko na kile ambayo tunaita gestational diabetes. Gestational diabetes ni ile ambayo inapatikana kwa wale wanawake wajawazito. So wakati sukari yake imeenda juu sana na inachangia katika matatizo mengine za mwili wake, hiyo ambayo ni ile sukari na inapatikana wakati wa ujauzito, aidha sababu ya lishe, kilo na mambo mingi, huwa inaweza dhibitiwa na baada ya kujifungua lile sukari linaweza isha, irudi ikue normal, ama sasa huwezi kuidhibiti. Lile ingine la tatu ni type 2. Type 2 kisukari ya aina ya pili ni ile ambalo limekithiri sana, ambayo inatokana sababu ya lishe. Na hii inatokana sababu ya lishe, sababu unapata mtu alizaliwa kama kile kiungo pancreas inatoa insulini vizuri. Wakati wa ujauzito huu mtoto alikuwa amezaliwa akiwa sawa, lakini type 2 diabetes ni ile ambayo tunakuja tunaipata katika maisha yetu kukua, sababu ya lifestyle, mienendo yetu ya chakula na vile tunavyoishi na mambo namna hiyo. So hivyo ndio vile ambayo aina ya pili type 2 diabetes tunaipata.
Aha.
Naam.
Na kuna chochote ambacho kinachangia katika maisha ya sasa na vile ambavyo maisha ya mtu kukua kati kwenye kuwepo kwa kisukari?
Sana. Sababu ukiangalia hata kule nyuma vile tulivyokuwa tukilelewa, haya magonjwa ya kisukari hayakuwa sana, hayakuwa yamekithiri sana kama sasa. So kwa sahii imechangia pahali pakubwa, maana unapata hadi watoto wanapatikana na kisukari. Unapata mtoto wa miaka 8, 9, 10, mtoto tu, tuseme tu generally watoto from, yes, unapata kama wamepatikana na kisukari. Shida ni nini? Jinsi tu ulivyouliza, Lifestyle, jinsi tunavyokula. Naam.
Na kwa sababu tunazungumzia lishe pia na kisukari, ningependa nijue kwamba mchango wa lishe ni upi katika kudhibiti ama kuzuia kuwepo kwa kisukari katika maisha ya mwanadamu.
Aya, so sababu tumepata kufahamu kuwa lile type 2 ndio iko imekithiri sana. Lazima tuelewe ni nini ambayo ni sababu gani huyu atapata hii ya pili. Tunapata hii ya pili wakati vyakula vyetu vijakuwa sawa. Sababu gani sana? Zile vyakula vya kutupatia nguvu, the carbohydrates ziko na starch. So wakati hiyo inakuwa kwa wingi sana kuikula, na baadhi ambazo nitaelezea, linaenda linazingira lile pancreas, lile kiungo ambacho ina kazi ya kutoa hiyo homoni ambayo inaitwa insulin. So wakati inaenda kufanya kuzuia lile pancreas pale kutotoa, inafunga zile outlets. So zile njia ya hii pancreas kutoa insulin zinafunga, zile mamianya za kutoa insulin inafunga. So hiyo insulin inakuwa underproduced, inatoa kidogo. Hiyo insulin inatoka kidogo. So lile sukari ambalo inatokana baada ya digestion, tunapokula vizo vyakula, sukari zao zikianza kuingia kwa damu, unapata lile insulin aliwezi kudhibiti ile sukari ambalo inatokana kwa hii chakula. So wakati inashindwa kudhibiti, sukari inaingia kwa damu haraka na kwa wingi. Naam.
Ningependa kujua kwamba ni vyakula vipi haswa vinapaswa mgonjwa wa kisukari kutumia na ni kwa nini?
Aya, ningeomba nikurudishe nyuma kidogo. Kabla ya mtu kupata kisukari, unajua ndio upate lazima kuna zile mienendo tumekuwa nayo. Tuseme kwanza kukula kiwango ya starch kwa wingi, kukula aina vya chakula ambavyo vimekuwa processed kwa wingi, kukula vyakula vya ambavyo vina sukari zao ziko kwa hali ya juu kwa wingi, kukuwa na uzito ambayo imezidi kiwango ile ambayo tunasema kwa kimombo BMI, hiyo weight, hiyo fat ikiwa kwa wingi, lile cholesterol likiwa mingi kwa mwili. So zizo ndio zile ambazo zinaweza kutuweka katika zile tahadhari ya kupata nini? Kisukari. So huyu ambaye amepata kisukari, sasa tuongelee kwa huyu ambaye already ako na kisukari. Kitu ya kwanza lazima ajifundishe kudhibiti ni kukula starch. Na kwanza sana sana si kuondokea. Unajua siku hizi kuna ile mafundisho yakisema ukiwa na kisukari ondokea starch. No. Sababu kazi ya starch ni kufanya nini? Ni kutupatia energy, glucose. Lile ambalo tu tunafaa kufanya ni kucontrol the amount of hiyo carbohydrates yenye tunakula. Na sasa mtu wa kisukari kabisa kabisa anafaa kupunguza kukula hizo starch. Na sana sana ile anafaa kuepukana nayo kabisa ni kukula refined starch. Refined starch ni hizi vitu ambazo zimepitia mashini, makemikali mingi, the white things. Mtu ako na kisukari anaruhusiwa kukula ugali, anaruhusiwa kukula chapati, anaruhusiwa kukula mchele, lakini ni aina gani ya hizi starch? Hapo ndio inakuanga mali kuna mkato, aina na kiwango.
Aha.
Sawa, aina, kiwango
Na kiwango. Wakati ama ratiba ya kukuvitumia.
na frequency.
Ya kukula.
Yes, na frequency.
Aha.
Naam.
Na watu tunapenda kula, umesema kwamba vile vyakula ambavyo ni vya kusiagwa ama kutengenezwa kwenye ni tuseme kwenye factory ama nini,
Yeah.
zenye zimekuwa processed, niseme hivyo, ikiwemo ngano na tuseme mkate, maandazi, vitu kama vile cookies na nini na nini, tunapenda kula hizo vitu sana.
Yes, naam. Yes. Sana.
Ziko na athari gani hasa mkate? Mkate ndio ule ambao unapatikana kwa urahisi sana kwa watu wengi.
Mkate ambao anything that is processed, tuseme mkate, ugali ya white, mchele, anything that is processed, eh? Anything that is processed imetolewa zile fiber.
Zile vinyunyuzi. So wakati zile vinyunyuzi zimetolewa, na hizo vinyunyuzi, hizo makamba ndio inatumika kudhibiti, kusaidia, because kusiaga kwao kwa tumbo ni polepole pole. So wakati tunakula hivi vyakula ambavyo viko process na zile vinyunyuzi zimetolewa, zitasiagwa kwa tumbo kwa hali ya haraka.
Haraka.
Zikisiagiwa kwa haraka, kwa kimombo tunasema kuna inaitwa glycemic index. Glycemic index ni kumaanisha kiwango yake ya sukari ambayo inatokana kwa ile mkate linaingia kwa damu haraka kulingana na huyu ule mtu ambaye amekula ugali ya kusiaga. Sababu ugali ya kusiaga na si ugali, kuna siku hizi unaweza enda kusiaga na usiagiwe bado kama ile imetengenezwa.
Yenye imetengenezwa kwa nyumba.
So siku hizi kuna grade 1, grade 2.
Nasema grade 1.
So grade 1 hiyo kama hiyo ya packet. So hapo hakuna kazi umefanya. Lazima ukienda kusiaga usiage grade 2.
Kusema kawaida.
Ile ijatolewa anything chochote iko hapo. So ukisiaga hivyo hata unapata zile madini kwa wingi na zile fiber. Sasa lile utaikula kidogo juu ni mzito. So utahitaji kuikula kwa wingi.
Kwa wingi.
Sasa tunaingilia hapo kwa quantity.
Aha.
Lakini haka kengine ni nyepesi na iko na sukari. So sababu ile utamaa ile unakuwa na sukari inaitaka unakula mingi.
Na utamu utakula mingi.
So the more unakula mingi, the more ile sukari inaongezeka kuwa juu, na ile mwili kishapata ile percentage ambayo inahitaji kulingana na vipimo zako, lile lingine linabaki na kuwa mafuta.
Jamaa unaalika. Mafuta. Aha.
Naam.
Tumezungumzia mambo ya chakula, vyakula, vile ambavyo tunapaswa kula, vile ambavyo tunapaswa kuepukana, iwe kwamba tunadhibiti kuweza kukumbwa na ugonjwa huu, na iwapo kuna mgonjwa ambaye tayari ni wa kisukari, vile vyakula ambavyo anapaswa kula, vile vyakula ambavyo anapaswa kuepukana, muda na wakati wa kula. Ningependa tuangazie swala la matunda. Je, kuna aina ya matunda mgonjwa wa kisukari anapaswa kula ama kuna mengine anapaswa kuepukana nayo?
Ukifahamu vyema mtu wa kisukari, vile tumesema sukari inaingia kwa damu haraka. So jambo tu bali tu na kusisitizia hivi vyakula vya kupeana nguvu, that is the carbohydrates, huyu mtu lazima pia azingatie kukula mboga kwa wingi. Anaweza kuwa anakula hiyo ugali starch kwa wingi na mboga ni kidogo. Tukikuja hapo kwa matunda, yes, kuna zile matunda ambazo zinatupatia sukari, ambayo kwa sukari yake kwa kimombo tunajua kama inaitwa nini, fructose. So lile sukari pia bado mwili inafaa kufanya nini? Kuidhibiti. Kwa mfano tuseme kama melon. Melon hii ya kisukari, hata wewe tu mwenyewe ukipata sukari yako ikiwa chini, ukikula melon, sukari yako we unasikia you energy, nguvu imekuja haraka. So kwa mfano kama lile melon, mtu ambaye ako na kisukari watu kumhimiza ama kumshauri ale lile melon sana na kwa wingi, sababu glycemic index yake liko juu.
Iko juu.
Kitu lingine ambao pia huwa tuna kusaidia kushauri ule mtu wa sukari ni kama pia avocado. Avocado ndio iko na kitu ambayo inaitwa healthy fats. Lakini akiikula kwa wingi tena, unajua bado tuna control ile mafuta ambayo inatokana pale kwa ile fruit na ambayo kwa lile inatokana kwa lile chakula.
Aha. Aha.
Hizi fruits zingine, lile ambalo mtu wa kisukari anafaa kufahamu kukula wakati ako kuruhusiwa kukula matunda ya kisukari wakati ako hypo. Sababu sukari tuko na aina mbili. Tuko na hyper, ule mwenye yake inaendanga juu, na kuna ule mwenye hypo, ile yake inaendanga chini.
Ya, juu. Aha. Inaenda chini. Aha.
So wakati mwingi na wewe na mimi tunaweza kuwa hypo. Tunaweza kupata hypo juu unapata umekaa njaa siku mzima, sukari inaenda chini, unachoka, unakosa nguvu, unakuwa na kizunguzungu. So mtu wa sukari, sukari yake inapoenda chini, anaweza ruhusiwa kukula sasa kama hiyo melon, ile sukari yake ipande, iinuke.
Hiyo sukari inuke.
Lakini yule ambaye sukari yake inakuanga ni ile ya kushoot, ya kuenda juu sana, hatuwezi kumruhusu kukula melon. Hizi matunda zingine anaweza kula, lakini tunampatia kwa Kwa kipimo. Juu bali tu la kuangalia ile ubaya ya matunda na sukari yake, bado matunda ina umuhimu wake kwa mwili.
Kwa mwili.
Ni tuseme kama turejelea tu hiyo tu melon, japo kuwa na kisukari mingi kuingia kwa mwili, unaona kale mbegu kake, hiyo mbegu, hiyo seed iko na lot of zinc. And zinc ina umuhimu sana kwa kudhibiti sukari, sababu unajua sukari ni ugonjwa inatokana na mishipa. So zinc ni ya muhimu sana kwa kudhibiti na kusaidia hizo mishipa ziwe na udhabiti mkubwa.
Aha. Kwa hivyo unashauri kwamba mtu akipata melon kula na hizo mbegu zake zote, tafuna.
Anakula na hizo mbegu na natafuna na nameza.
Aha.
Jabu tu ukimeza ikiwa hivyo, ikifika wakati wako wa kwenda msalani utaitoa ikiwa hivyo.
Kwa hivyo ni kutafuna uisiage kwa mdomo.
Yes, usiage kwa mdomo, umeze.
Aha.
So hizo fruits zingine we allow because bado
Aha. Kujua pia ni utaratibu gani mtu anafaa kufuata ikiwa ni mgonjwa wa kisukari. Sasa tunamshauri ratiba ya kula siku mzima na kwa njia sahihi.
aya, kwa yule ambaye ako na kisukari, kitu ya kwanza lazima azingatie kumeza dawa. Juu kama already ulishapatikana nayo, okay, kuna ile ambayo iko reversible, ile wewe inaweza rudisha irudi sukari tu dhibiti na lishe irudi.
Aha.
Lakini kuna lile ikishafika mahali, sababu tunasema kisukari haina dalili, kitambo upate zile dalili zake lilishaingia kitambo.
Kitambo. Aha.
So kwanza kuirudisha nyuma inakuwa ngumu.
Inakuwa kazi.
So mtu wa kisukari lazima akuwe akila baada ya masaa 2, masaa 3 kucontrol hiyo sukari isiende juu sana na isiende chini. Jambo la kwanza tuseme akila breakfast, lazima hakikishe kwanza pale anapoamka akuwe na mazoea ya kukunywa maji moto kwa wingi, maana maji pia inasaidia kupunguza, kurudisha lile sukari wapi?
Chini.
Chini. Ndio naye akikunywa maji, hiyo maji itamsaidia kufanya kitu inaitwa detox, itasafisha na itoe hizo mafuta na hizo zingine nje akienda msalani. Akimaliza maji allergy kwa chakula chake. Tuseme kama ameamua atakula githeri asubuhi, lile githeri lazima kikue kiwango tu one or two serving. Kando la lile githeri, japo iko na mahindi na maragwe, anapaswa kuweka tena nini? Greens, lile hizo mboga, iwe ni sukuma, iwe ni managu, terere, iwe na mboga pale. Akikula lile, baada ya hiyo akuwe kama nusu saa akunywe, na anaweza tumia kikombe cha chai pamoja, lakini chai lake lahakikishe halina nini? Sukari, sababu hii ndio kitu tunajaribu kufanya nini? Kudhibiti, kupunguza.
Kupunguza.
So tuseme amekula githeri ile iko common, ile inapatikana, na hakikisha iko na mboga kwa wingi. Baada ya hayo, baada ya nusu saa nafanya nini? Akunywe maji, anywe maji. Baada ya nusu saa ama dakika 40 anywe maji, sababu githeri ni mzito, ukikilwa akila na mboga, digestion itakuwa slow, so lile sukari halitaenda chini sana. So akikula githeri na mboga anaweza kaka maana tu masaa 2, masaa 3. Baada ya masaa 2, masaa 3 anaweza tafuta matunda ale, ndio lile sukari pia lisiliende chini sana. Tuseme hapo ni kama sasa saa 4, saa 5 anaweza tafuta kama kasnack, ndizi akule, ama kama ni any fruit ile ataweza, kama ni apple, matunda ile atapata pale anaweza kula.
Naweza kula.
Baada ya hapo azingatie tena nini? After you give it around another 2 hours atafute tena chakula akule, lakini sasa lisiwe mzito kama lile la asubuhi, sababu pia lazima tuone hii masaa yote amekuwa akikula, amekuwa akifanya kazi. Juu pia ukikula hivi ukule ulianza na maji, ukakula githeri na mboga, ukakula matunda, saa 6 ukakula, ukakuja chapati na maharagwe, and you ni kazi kama lako ama langu la kukaa tena, unapata digestion itaenda chini juu sasa hauko productive, you are not burning out.
Chini. Ha.
So after 2 hours you eat something. Ikifika kama saa 10 unaweza tafuta ka yogurt, a healthy yogurt ukunywe. Tukienda supper, Kama ni ugali, ni ugali kidogo na mboga mingi.
Kadogo. Aha.
Unaweza tafuta sasa kama ni pieces moja, mbili, tatu ya nyama uwekelee, ama ni samaki uwekelee, ama ni kuku kapisi tu kadogo, sababu tunahitaji nini? Protein. Naam, usikule mingi, kidogo.
Usikule mingi. Ningependa kwa
Bora tu hakikishe kwa hilo chakula chako ambacho unakipakua mboga iwe mingi.
mingi.
Naam.
Naam, kwa sababu ya muda ningependa tu tuweze kuzungumzia mengi, lakini lengo la kipindi hiki ni kuhamasisha kwa mengi zaidi. Mtu anaweza zungumza pamoja nawe na washauri wengine ili aweze kusaidika zaidi, lakini ningependa tu kwa sekunde 20 uweze kufafanua iwapo kuna dhana yoyote potofu kuhusiana na lishe ya wagonjwa wenye kisukari. Ufafanue kama kuna imani potofu ama mafundisho ama dhana potofu kuhusiana nayo.
Ya sababu kuna nikijaribu kunukuu nasema kwa kimombo the myths and misconception.
Yeah.
Hiyo ndio unamaanisha. Iko kwa wingi sababu anasema mtu akiwa na kisukari anaweza acha kutumia dawa na atumie chakula na imalize. Hiyo ni dhana potofu.
Potofu.
So mtu wa kisukari ni vyema tu ufuatilie dawa na ushauri wa daktari.
Na ushauri wa daktari wako. Aha.
So lile jambo ambao unaambiwa ukikula, like I think ile nimesikia sana hiyo dhana, unasema kuna hii juice ambao nimesahau kwa jina lake, ambao ukikunywa kwa wingi, kunywa sana, kunywa sana, inasafisha kisukari. Hiyo ni potovu.
Ni dhana potofu.
Hiyo ni dhana potovu.
Aha.
Ile ambayo inafaa mtu wa kisukari ni kuwa arejelee, azoe kuwe na mazoea ya kupima sukari kila mara, awe kupenda kunywa maji sana kudhibiti lile sukari. Jambo lingine, chakula chake lazima kiwe na greens kwa wingi.
Kwa wingi. Na ningependa pia uweze kufafanua hapo iwapo kama matumizi ya dawa za kisukari yanaweza kuchukua nafasi ya lishe bora.
Yes.
Labda tufahamu hicho vizuri.
Hata ndio ukimeza dawa ya kisukari na lishe lako ni potofu, hata mwili haitaendana na dawa.
Aha.
Ndio maana unapata ukienda pale kwa daktari wako, kama ulikuwa unatumia Glucophage 500 mg, unapata hiyo sukari, hiyo siku ingine ukirudi unapata daktari anakuongezea, unatoka from 500 mg to 1000 mg, ama nakukombainia, unapata unatumia Glucophage au unatumia anakupatia aina mbili za dawa kusaidia kudhibiti sasa ile sukari, sababu sasa inamaanisha lile hata ile insulin ambayo hii dawa inasaidia kutoa, sababu hii dawa ya kisukari ni ya kusaidia kutoa insulin, kusiaga lile cha sukari, hata sasa haisikii. Sababu gani? Sababu pia mienendo yako na chakula haiendani.
Aha.
So ukimeza dawa, ndio ile dawa pia liweze kucontrol hiyo sukari, lazima iambatane na lishe, na lile lishe ambayo ni ina kwa kimombo tunasema it is feasible, it is practical.
Na lishe.
Naam, umekuja tumekupima, tumeona kiwango ya mafuta iko namna hii, hii tutafanya namna hii. Yes.
Ushauri mzuri ni vile muda umekuwa mdogo, labda kwa sekunde moja mbili hivi, kwa sababu tunamalizia, ningetaka kujua kutoka kwako kwamba unaweza kushuhudia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameweza kubadili njia zao za lishe na hali hao yake ya kisukari ikabadilika na ikakuwa bora zaidi, na ushauri wako wa mwisho na vile ambavyo tutaweza kukupata kwa ushauri zaidi.
Kwa sana. Kwa sana. Ni kwa neema na kwa uwezo wa Mungu, for my few years of experience, nime reverse. Tumeweza kurudisha hata zile zilikuwa zimekatalia 20, imerudi 15, huwa inarudi vile tumeambatana, tumetembea katika hiyo safari ya lishe, kupima hizo mavitu tuone mafuta punguza hivyo na hivyo, kuambatana nao tumeweza kuidhibiti na imerudi sawa, imerudi kawaida.
Na kawaida. Aha.
So hata kama bado natumia dawa unapata sasa haipiti 10, sababu sasa iko imedhibitiwa vizuri.
Aha.
Sawa. So kwa lile lingine ambayo mtu ambaye ako na kisukari, jambo la kwanza, japo tu hii mambo ya kunywa sukari afanye ni lazima atumie dawa kwa lile masaa.
Unajua hilo pia ni jambo lingine. Na pia lishe ni ya muhimu sana. Si tu kuamulia mimi sikuli hii, sili hii, sili hii, niliambiwa nikikula, hapana.
Ufuate ushauri wa daktari kwa mfano.
Fuata ile ushauri ambao inatakana. Sababu mimi wale ambao nimetembea na wao, just tukimalizia, kuna yule ambayo mwanaume alikuja kama sukari yake ilikuwa imefika 30 na ana ufahamu, lakini sasa alikuwa ameshaanza kupoteza, ako na blurred vision, au ni kumpima ilikuwa ni 30. Tulianzia hapo hapo na lishe kwanza, hivyo hivyo kuidhibiti. Wakati tulimaliza mwezi moja, ile sukari ilikuwa limerudi 7.
Akakuwa sawa. Aha.
Lakini nayo ilikuwa discipline. Discipline mpaka tuliweza kuidhibiti. So magonjwa yote dawa ni lishe. Si ati sasa ukikuja tukupatie lishe unatoa dawa.
Dawa. Aha.
Naam, hiyo si sawa.
Shukrani, tunamalizia pale, labda tukupate vipi tukimalizia?
Yes. So kwa wale ambao wangependa tusaidiane, wako na kisukari, hata wale wangependa kupimwa tu kujua kama katika tahadhari, kama hiyo pancreas inafanya kazi vizuri, napatikana katika kule Ngara kwa namba ya simu 0727 134 105, 0727 134 105. Utaweza kupata, tushauriane, tutasaidiana ili tuweze kuwa na maisha mazuri yenye afya njema.
Asante sana. Tumekuwa na mtaalam Florence Owuor ambaye ni mshauri wa lishe katika kushauriana na kusaidiana kwa yale yote ambayo yanakuwa ni tatizo katika maisha yetu ya kila siku. Na basi kwa sasa ningependa kuhitimiza mtazamo Katoliki kufikia hapo. Tuonane tena wakati ujao kadiri Mungu atakavyotujalia, na kutakia usiku mwema. Nafahamika kama Geoffrey Omare, na sasa tunaungana pamoja kwa ajili ya kusali sala ya Rosari Takatifu.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.